Tunapozungumzia neno ukombozi, deliverance, tunazungumzia neno la Kigiriki linaitwa peleto, ikiwa ina maana ya mtu aliyejitoa au mtu aliyetolewa mahali ambako hakustahili au mahali ambako ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo wengi sana baada ya kuokoka hawaamini katika kitu kinachoitwa deliverance, hawaamini katika ukombozi. Lakini hakuna Mkristo ambaye hahitaji deliverance. Kila mtu anahitaji deliverance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujikomboe mwenyewe au aidha ukombolewe. Pepo linaweza likakaa ndani ya mtu, si ndio? Lakini mtu aliyeokoka pepo haliwezi kukaa ndani yake, kwa sababu ndani yake tayari kuna Kristo Yesu. Lakini pepo lile lile linaweza likakaa kwenye simu na likamchukulia muda wake wote akapeleka kwenye simu. Pepo lile lile linaweza likakaa kwenye shati na likapelekea kuharibu baadhi ya vitu. Pepo lile lile linaweza likakaa kwenye kitanda. Pepo lile lile linaweza likakaa chooni. Alikai ndani yake lakini linakaa kwenye vitu vyake. Kwa mara zote unakuta unahitaji deliverance. Deliverance kwa watoto wako, deliverance kwenye vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ukajifanyie ukombozi, ukakomboe baadhi ya vitu, ukatoke kwenye baadhi ya tabia ambazo zimekushikilia na zimekuweka sehemu moja kwa miaka, ukatoke kwenye baadhi ya vitu ambazo ni silaha za giza ambazo zinapambana na maisha kwako. Pepo anaweza kawa ndani ya mtu na pepo anaweza kawa nje, lakini kwenye vitu vya mtu. Na pepo wengi wanaokaa ndani ya mtu ni pepo wadogo. Pepo wanaokaa nje ya mtu wanakuwa ni pepo wakubwa. Wana nini? Wanakuwa wanamuwazisha, wanamcontrol kwenye maamuzi, ni nini afanye. Baadhi ya watu wengi unaosikia wanaojinyonga, wanaojifanyia vitu vibaya, anasikiaga sauti. Hizi sauti ndizo sauti za mapepo.
Amen.
Ni pepo liko karibu yake, linamshawishi kufanya kitu fulani na anafanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ni mapepo ya hatari sana. Mathayo 12 mstari wa 43 mpaka 45.
Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika,
Biblia inasema pepo mchafu ndiyo akitafuta. Sasa ametolewa ndani ya mtu, si ndio? Anatoka anaenda sehemu pasipokuwa na maji.
Akitafuta mahali pa kupumzika,
Akitafuta mahali pa kupumzika Asipate.
asipate. Halafu husema,
Usema, kwana anaamua, husema
nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Eti nyumbani kwake alikotoka ndio kwenye mwili wako.
Hata akija aiona tupu,
Akija kaona nyumba ile haina maombi tena, haina neno tena, haina kumtafuta Bwana tena, fanyaje?
imefagiwa na kupambwa.
Ndiyo.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine,
Haingii tena peke yake, anaenda kuendea wenzake saba wabaya kuliko yeye, wanakuja kwa yule mtu. Biblia inasemaje?
Akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
Yaani sasa ndo analiendea pepo la umaskini hapo hapo, pepo sijui la nini nini, anabeba kila aina ya mapepo ambao ni wabaya kuliko yeye. Moja kwa moja anarudi kwako, kwa sababu amekuta ndani yako hakuna moto, amekuta ndani yako hakuna Mungu, amekuta ndani yako hakuna neno. Akisharudi, Biblia inasemaje?
Nao huingia na kukaa humo,
Anaingia na kukaa humo.
na mtu yule hali yake ya mwisho
Hali ya yule mtu ya mwisho
huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Pia huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa ni makosa sana kufanya deliverance kwa mtu ambaye anakuja leo, kesho hatakuja tena. Kwa sababu gani? Unakuwa umemchonganisha, umemwongezea matatizo, kwa sababu pepo likirudi likakuta yule mtu hana maombi tena, yule mtu asomi neno tena, yule mtu atafuti Mungu tena, linaendea wengine saba wabaya kuliko yeye. Wakija kwa yule mtu, kama lile pepo lilikuwa ni la uzinzi, linaendea pepo wa umaskini, linaendea pepo wa hasira, pepo wa ukorofi. Hali ya yule mtu kifungo chake kinakaza zaidi ya pale kwanza. Kuna baadhi ya vifungo vinakazwa. Sema baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakomboa, nakomboa kazi yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakomboa, nakomboa kazi yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu.
Kihao.
Ili kuwa mwanafamilia, bonyeza alama hiyo ya subscribe. Asante.